Basi karibu tena Radio Jambo msikilizaji, kipindi kiwa ni Gidi na Ghost asubuhi, na mgeni wetu wa leo ni Deputy Speaker Bi Joyce Laboso. Kumbuka pia ni mbunge wa eneo bunge la Sotik na anataka kuwa governor Bomet County. Bi Laboso, umesikia maswali kutoka kwa wananchi. Kuna wale wanakupongeza, kuna wale pia wanakashifu kidogo, na hayo ni maoni ya wananchi pale. Haya basi tuanze na wale ambao wamejitokeza pale. Huyu jamaa ungependa kujua Julius Kones, wewe pamoja pia na Isaac Rutto, angependa kujua tu mambo itakuwa vipi hapo.
Kwa kweli, asante Gidi. Julius Kones amejitokezea, anataka kuombea hiyo kiti, kuwania hiyo kiti ya ugavana Bomet County kwa Jubilee ticket.
Ugavana
So kwanza nitamenyana na Julius Kones
kwa nomination
kwa nominations ya Jubilee, na tumesikia vizuri ya kwamba nominations ya Jubilee itaongozwa na IEBC.
IEBC. Kwa hivyo mnaamini kwamba itakuwa free and fair?
Therefore, yes, tunaamini ya kwamba itakuwa free and fair na Julius Kones aendelee tu na campaign zake, mimi pia niendelee na zangu. Hiyo mambo ya kusema ya kwamba nimepewa hiyo kiti super organize maneno ya kampeni ya Rift Valley isimtishe. Tunaendelea, tutaendelea kwa sababu mwishowe hata kama yani tutaendelea kufanya hata campaigns hata pamoja. Hii weekend tulikuwa pamoja kwa functions karibu mbili, na alisema vizuri, na mimi pia nikakubaliana naye ya kwamba akinishinda nitamsupport, nikimshinda nitamsupport, na for sure mimi vile ninajua, mimi najua nitamshinda.
Atakusupport. Okay. Utamshinda.
Sio kwa kitu ingine, ni vile tu ile kazi nimefanya ground na nimezunguka, lakini ni ukweli ya kwamba mmoja wetu akishindwa, akipata kipita
Akipata tikiti ataunga mkono mwingine. Kuna mwingine pia, kuna ile swala ambayo imeulizwa na watu wengi na nafikiri kwamba ni uvumi ambayo inaenezwa labda kule mashinani kuhusu ili tukio ambalo lilitokea Silibwet. Labda ufafanue tu kwa ufupi tu hatua ambayo nyinyi kama ama wewe kama mgombeaji pale umefanya ili kueleza wananchi ukweli wa mambo ilikuwa vipi.
Kwa kweli Gidi, nilikuwa nimeshaeleza, lakini kwa ufupi ningependa, wacha niseme, ningependa gavana wetu aende aandike official statement ya kucomplain, ndio sasa uchunguzi ufanywe.
Uchunguzi ufanywe.
Hiyo tu ndio jinsi ya kujua ukweli wa mambo, ni uchunguzi ifanywe, kila mtu ajue. Lakini yani facts ile iko kwa meza kwa sahi.
Wewe ulikuwa na shughuli yako, yeye akakuja kwa shughuli yako, ikaleta tension.
Nilikuwa na shughuli yangu, akakuja kwa shughuli yangu yenye ilikuwa inaenda, ikaleta tension kwa wafuasi wetu, na yeye pia sasa ameingia na wafuasi wake. Lakini hiyo ndio ama hata sio kwa kwake nyumbani, kwa sababu nasikia alikuwa na shughuli ya kwenda kanisa tofauti tofauti.
Angekaa kwake nyumbani amngetokea tukio kama hilo.
Nimekueleza vizuri, tulikutana kwa kanisa moja. Sasa nimesikia mwenye ananiuliza hapa ya kwamba nilikuwa nimepanga saa ngapi, na yeye alikuwa amesema vizuri kwa hiyo kanisa ya kwamba haendi Silibwet, anaenda kwa kanisa nyingine. Sasa siwezi ku imagine ama ku dream ya kwamba anaenda kukuja ndio sasa nianze kupanga vijana. It is not possible kwa sababu alikuwa haji kwa hiyo function. Yes.
Na si pia wewe ndio ulitoa amri kwa polisi kwamba wampige tear gas.
Mimi sio inspector wa polisi, mimi sio hata sio kitu chochote kwa polisi, na security personnel ya security walikuwa huko kuchunga amani. Walikuwa huko kuchunga amani, sio hata walikuwa huko kwa nia nyingine. Lakini kwa vile sasa hata mimi najua walichangia kabisa kusaidia, kwa sababu ingekuwa mbaya. Ingekuwa mbaya kwa sababu vijana walikuwa wameanza kukasirika kabisa, kwa nini wamestopishwa, walikuwa wanaendelea na mambo yao na shughuli yao.
Na shughuli yao. Okay.
Sasa hiyo kwa kweli hakuna kitu hata hakuna nafasi ama wakati ningepata ya kupanga, kwa sababu kwa sisi wote tulikuwa tunajua ya kwamba ni sisi tunaendelea na programu na shughuli yetu vile tulikuwa tumeendelea 2 days earlier.
Na shughuli yenu. Okay.
Yes.
Basi na juhudi gani unafanya, kwa sababu huyu msikilizaji anasema kwamba unataka kura ya ama unaona kwamba kura ya Rift Valley itapigwa, yani itakuwa block voting. Lakini wewe kama yule ambaye amepewa hii nafasi ya kufanya kampeni, ni juhudi gani unafanya kuunganisha Wale labda viongozi kutoka eneo hilo, mnaona kama bwana Isaac Rutto anaelekea upande wake na wengine pale.
Yeah, asante sana Gidi. Huyu mtu kutoka Bet kutoka Narok naona ameuliza jambo la muhimu kabisa. Kwa sababu kweli ile kitu inatakikana saa hii ni watu wakuje pamoja, waanze kufikiria kama jamii moja. Huwa ninasema hata wakati wowote ya kwamba kwa nia kiti sio uadui. Sio uadui. Ni mtu tu, ni kama hii vitu vile mimi nasikianga nyinyi mnacheza hii Manchester, Arsenal, sijui supporters. That is what it is. Sio uadui. Sasa mpaka watu waelewe hiyo kwanza. Alafu vile tuko na demokrasia, mtu anaweza kuanzisha chama yake. Sasa mimi siwezi kuongea vile kuleta watu wa CCM pamoja. Ile tunaweza kuongea ni Jubilee. Isaac ameamua peke yake ya kwamba yeye ako na sisi, ako kwa chama cha mashinani.
Chama cha mashinani.
Sasa tunamwachia tunampatia nafasi na space aendelee kuomba kiti kwa chama cha mashinani. Lakini sisi kama wana Jubilee ama wenye sisi ni wafuasi wa Jubilee, mimi ningetaka kusema ya kwamba tutajaribu juu chini kuhakikisha ya kwamba tunakuja hata tunaweza kufanya campaigns pamoja, tunaweza kwenda pamoja hata kutoka MCA all the way mpaka wenye wanatafuta governor. Tutafute njia ya kukua, yani kufanya hawa watu wajue ya kwamba sisi ni moja, sisi ni jamii moja, na tutaendelea wacha wananchi waelewe, kila mtu auze sera zake, na mwishowe mwananchi ataamua peke yake, kwa sababu yeye hako na sio kwa nguvu, sio kwa kumlazimisha, sio kwa vita, ni vile utajiuza kwa wananchi na vile wataamua, mwishowe wataamua wenyewe ya kwamba watakuchagua ama hawatakuchagua.
Okay. Haya basi, mwisho kabisa nafikiri kwamba ni hii swali kuhusu hii campaign team ya Jubilee. Huyu jamaa angependa kujua kwa nini labda baadhi ya viongozi kutoka eneo la Rift Valley kama Murkomen na wengine hawakujumuishwa pale, na unasema ndio soldiers.
Okay. Hiyo ni ukweli kabisa. Nataka kumhakikishia ya kwamba hawajawachwa nyuma, hawajawachwa nyuma hata kidogo. Hata amemention Duale na Duale yako ndani ya hiyo team.
Oh, Duale yuko ndani.
Ya, yuko ndani, yuko ndani, yuko ndani. Sasa mtu kama Murkomen namjua vizuri na mimi najua hiyo list ilikuwa tu sio ati wamelete exhaustive list ya ama hawajaleta hata structure ya vile hiyo campaign itafanywa. So atakuja kuona nyuma ya kwamba kila mtu is on board. Yeah, kila mtu atakuwa na role yake.
Atajumuishwa. Kwa sababu kumekuwa na malalamishi kwamba eneo la Rift Valley hawajapewa nafasi nyingi katika hii national campaign team.
Yes. Hiyo ni ukweli hata sisi tumelalamika. Hata mimi mwenyewe ninasema imekuwaje ya kwamba
Rift Valley.
Rift Valley tunaona kama tungeongezewa.
Hakuna watu wa kutosha.
Tungeongezewa. Hata mimi tayari nimesema tafadhali tungeongezewa team ndio tuwe wengi, lakini nimehakikishiwa ya kwamba hiyo sio list ya mwisho na hiyo sio structure. So structure pia vile tutatembea kule Rift Valley na kwingine bado inapangwa na tutaelezwa.
Okay. Haya basi, naona muda pia natupa kisogo, ningependa kusoma SMS mbili tatu hivi tukimaliza mazungumzo na Bwana Mulee. Najua na swali la mwisho atauliza kwa haraka haraka. Kwa hivyo swali baadhi ya SMS, kuna jamaa anasema Gidi ask Laboso what she is doing to bring peace along Nyakach and Kericho border. Kuna wizi wa ng'ombe and people are fighting. Huyu ni John Angira anauliza hilo swali, na mwingine anasema Gidi naombea Laboso apate tikiti ya Jubilee ndio Ruto ashinde yeye saa 4 asubuhi. Kirui kutoka Chepalungu anasema hivyo. Haya, na mwingine anasema
Kitu
haya, na mwingine anasema Gidi na Ghost amjambo Laboso eti anataka kumung'oa Isaac Rutto gaki gaki, na mwambie hataweza. Okay, huyu anatoa hisia zake.
Yeah.
Hayo tu ni baadhi ya wananchi wanatuma SMS pale.
Tunajua kila mtu ako na haki ya kusema vile anataka.
Kweli.
Sio lazima ati mimi pia simngojea ati nipate 100% vote. Sio possible. Hata kwa elections yote. Ile kitu ninatafuta ni majority. Angalia hata dadangu kule America. Unaona amepata majority vote, yani popular vote.
Popular vote.
Lakini kwa vile kama angekuwa Kenya, angekuwa president, angekuwa rais wa America.
Angekuwa rais.
Sahihi, lakini tunatafuta majority vote, hiyo ndio tunabandia.
By the way, what is your take about hii matokeo ya urais kule Marekani? Kidogo tu tukimalizia.
Ya, kwa kweli bado tunaendelea kumourn. Mimi siwezi kudanganya mimi nilikuwa shabiki ya Hillary Clinton kabisa, naendelea kukuwa shabiki wake na naendelea kusema apongezi sana kwa sababu ya mali alifika.
Oh, wewe ulikuwa shabiki wa Hillary Clinton.
Hakuna mwanamke mwingine amefika hata kwa siasa dunia mzima, hata ile vote alipewa, because tunaona karibu 60 million vote, hata akashinda huyu Trump kidogo, ni vile tu huko kwao it is electoral.
Wanatumia mfumo mwingine.
Yeah, ni mfumo mwingine hiyo ya electoral college. Kama angekuwa kwa popular vote sahi angekuwa huko White House.
Na wacha nikuulize Bi Laboso, maoni yako ni yapi kuhusu hii mambo ya wanawake na siasa?
Lakini yes.
Unapata kwamba mwanamke anajitokeza, lakini wale ambao wanampigia kura unapata kwamba wanawake wenzake wanamtenga, wanapigia kura mwanamume, kama vile ilifanyika na bwana Trump pale. Wanawake wengi sana walipigia Trump kushinda Bi Hillary Clinton.
Hata hivyo kweli kabisa, na hiyo ilishangaza kwa sababu hata mbeleni uliona alikuwa ametukana wanawake kabisa, unasikia vile mambo ilikuwa imeendelea. Sasa yani psychology ya watu ni ngumu kidogo.
Wanawake ampendani ama nini?
Hiyo iko hiyo wanaitaka cliche ya kusema, wanasema women are their worst enemies. Siwezi kusema ni sio ukweli, lakini.